Mnamo Desemba 17 mwaka 2017, Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa liliteua Machi 25 kuwa siku ya kimataifa ya kumbukumbu ya wahanga wa biashara ya utumwa katika ukanda wa Atlantiki na maeneo mengine. Siku hii huwa ni mahususi kwa ajili ya kuwakumbuka waathirika wa utumwa na biashara ya utumwa na huadhimishwa kila Machi 25 ya kila mwaka. Siku hii pia inalenga kuongeza ufahamu kuhusu hatari za ubaguzi wa rangi na chuki, huku ikijadili sababu, matokeo na mafunzo ya biashara ya utumwa katika bahari ya Atlantiki. Siku hii imekuwepo kufuatia zaidi ya miaka 400 ya wanaume, wanawake na watoto zaidi ya milioni 15 kuwa wahanga wa biashara mbaya ya utumwa, moja ya sura za giza zaidi katika historia ya mwanadamu. Pia siku hii hutoa fursa ya kuwaheshimu na kuwakumbuka wale walioteseka na kufa mikononi mwa watu katili, kuongeza ufahamu kuhusu hatari za ubaguzi wa rangi na chuki ili kutoa heshima ya kudumu zaidi kwa waathiriwa. Historia inaonyesha kuwa uchumi wa kikoloni wa Atlantiki ya Kusini na Karibia ulitegemea sana biashara ya utumwa kama nguvu kazi kwa ajili ya uzalishaji wa miwa na bidhaa nyinginezo. Hili lilitazamwa kuwa muhimu na mataifa yale ya Ulaya Magharibi ambayo mwishoni mwa karne ya 17 na 18 yalikuwa yakishindana ili kuunda himaya za ng'ambo. Historia inawataja Wareno katika karne ya 16 kwenye miaka ya 1480 kuwa ndio walikuwa wa kwanza kununua watumwa kutoka kwa Waafrika Magharibi na kuwasafirisha kuvuka bahari ya Atlantiki, kwani katika mwaka 1526 walikamilisha safari ya kwanza ya watumwa kuvuka Atlantiki hadi Brazil, na wazungu wengine walifuata nyayo hapo baadaye. Mataifa makubwa yaliyojaribu biashara hii ilikuwa ni Ureno, Uingereza, Uhispania, Ufaransa, Uholanzi, Marekani na Denmark. Wengi walikuwa wameanzisha vituo vya nje kwenye pwani ya Afrika ambapo walinunua watumwa kutoka kwa viongozi wa Kiafrika walipokuwa wametunzwa baada ya kutekwa na kutembezwa hadi pwani, safari ambayo ilikuwa karibu maili 300, yani kilomita 485. Kwa kawaida mateka wawili walifungwa minyororo pamoja kwenye kifundo cha mguu na nguzo za mateka zilifungwa pamoja kwa kamba shingoni mwao. Biashara ya watumwa ilikuwa na madhira makubwa na mengi sana barani Afrika. Ukatili na unyanyasaji wa kijinsia wa mateka ulikuwa umeenea, vichocheo vya kiuchumi kwa wababe wa vita na makabila kushiriki katika biashara ya watu waliofanywa watumwa viliendeleza hali ya uasi, sheria na jeuri. Kupungua kwa idadi ya watu na hofu iliyokuwa ikiendelea ya utumwa ilifanya maendeleo ya kiuchumi na kilimo kuwa magumu katika sehemu kubwa ya bara la Afrika. Asilimia kubwa ya watu waliochukuliwa mateka walikuwa wanawake katika miaka yao ya uzazi na vijana wa kiume ambao kwa kawaida wangekuwa wanaanzisha familia. Huko Afrika Mashariki, kisiwa cha Zanzibar leo hii kinachukuliwa kuwa mojawapo ya maeneo yaliyokuwa kinara katika biashara ya watumwa, na mara nyingi waliuzwa kama watumwa na Waarabu hadi Mashariki ya Kati na maeneo mengine kupitia jangwa la Sahara na Bahari ya Hindi, au kusalia katika kisiwa hicho na kuhudumu kwenye mashamba makubwa ya karafuu, kwani sio watumwa wote walipelekwa Misri au Saudi Arabia. Kuanzia mwaka 1820 walowezi wa Oman walianza kulima karafuu huko Zanzibar ili kukidhi mahitaji yanayoongezeka katika soko la dunia. Mashamba makubwa yalikuzwa haraka na watumwa waliweza kununuliwa kwa bei nafuu katika soko la karibu la watumwa. Historia inasema biashara ya watumwa katika Afrika Mashariki ilianzia karne ya 17. Wafanyabiashara kutoka Oman walikaa Zanzibar. Kisiwa hiki kilichukua jukumu muhimu zaidi katika biashara ya kimataifa ya bidhaa kutokana na biashara kubwa katika pwani ya Uswahilini, na kwa sababu hiyo pia katika biashara ya utumwa. Hivyo ndivyo soko kubwa la watumwa Afrika Mashariki lilivyoundwa. Wengi wa Waafrika wanaarifiwa kupoteza maisha wakiwa safarini katika biashara hiyo. Pia ni kutokana na ukweli kwamba wengi wa watumwa waliangamia. Utafiti wa kisayansi unahitimisha kwamba watumwa wapatao watatu kati ya wanne walikufa kabla ya kufika sokoni ambako walipaswa kuuzwa. Sababu zilikuwa njaa, magonjwa au uchovu baada ya safari ndefu. Inakadiriwa pia ikiwa watumwa watatu kati ya wanne kutoka Afrika Mashariki walipoteza maisha kwa njaa wakielekea soko la watumwa. Visiwa hivyo ambavyo leo hii ni sehemu inayojiendesha kwa nusu ya Tanzania, wakati huu ilichukuliwa kuwa kitovu cha biashara ya utumwa ya Afrika Mashariki. Mbali na malighafi zenye thamani kama vile pembe za ndovu na karafuu zinazotamaniwa, Jambo moja lilijitokeza zaidi ya yote katika masoko ya rangi: mamia ya watumwa walikuwepo. Uuzaji wa watumwa wa Kiafrika unaweza kupatikana nyuma hadi zamani katika ukanda huu, kwani wanahistoria wanaonyesha ikiwa biashara hii katika ukanda huu ilipata umaarufu katika karne ya saba wakati Uislamu ulipokuwa ukipata nguvu katika Afrika Kaskazini. Hii ilikuwa ni karne ya saba kabla ya wazungu kuchunguza bara hili na karne 10 kabla ya Waafrika Magharibi kuuzwa katika Atlantiki hadi Amerika. Kisiwa cha magereza cha Zanzibar palikuwa mahali ambapo watumwa waliwekwa kabla ya kusafirishwa kwenda maeneo mengine. Hapo zamani, Waarabu katika Afrika Kaskazini na Mashariki waliuza Waafrika waliowateka Mashariki ya Kati. Huko walifanya kazi kama wafanyakazi wa shambani, walimu au walinzi wa nyumba, na ndiyo maana kuasiwa kwa watumwa wa kiume lilikuwa jambo la kawaida. Katikati mwa Afrika Mashariki, makabila kama vile Yao, Wamakua na Marava walikuwa wakipigana wao kwa wao, na watu wote ndani ya bara hilo walifanya biashara na watu waliowakamata kupitia vita. Hivyo wafanyabiashara kutoka Uarabuni walikutana na miundo iliyopo tayari ambayo iliwezesha ununuzi wa watumwa kwa madhumuni yao. Mtazamo wa kihistoria wa kukomesha utumwa unaonyesha ikiwa utumwa ulikomeshwa rasmi nchini Marekani mnamo Februari 1 mwaka 1865. Hata hivyo, ubaguzi wa rangi bado uliendelea kwa sehemu kubwa katika karne zilizofuata. Kwa hivyo, siku ya kimataifa ya kumbukumbu ya waathirika wa utumwa na biashara ya utumwa katika bahari ya Atlantic na kwingineko barani Afrika ni hafla ya kujadili sababu, matokeo na mafunzo ya biashara ya utumwa iliyovuka Atlantiki. Siku hii inatarajiwa kwamba itaongeza ufahamu wa hatari za ubaguzi wa rangi na ubaguzi mwingine wa aina yoyote. Kihistoria, biashara hii ya utumwa ilitumika kuhalalisha utumwa wa Waafrika, na leo hii imepelekea watu wenye asili ya Kiafrika kushushwa kwenye sekta maskini zaidi na zilizotengwa zaidi katika jamii. Makadirio ya hivi punde ya shirika la kazi ulimwenguni ILO yanaonyesha pia kuwa kazi na ndoa za kulazimishwa zimeongezeka sana katika miaka 5 iliyopita na hivyo kuchukuliwa kama ni jambo la utumwa. Shirika hilo linakadiria ikiwa karibu watu milioni 10 zaidi wamekuwa katika utumwa wa kisasa mwaka 2021 ikilinganishwa na makadirio ya kimataifa ya mwaka 2016 na kufanya jumla ya watu milioni 50 duniani kote. Machapisho mbalimbali katika mitandao ya kijamii yanaainisha ikiwa utumwa wa kisasa unatokea karibu kila nchi ulimwenguni na unapita katika misingi ya kikabila, kitamaduni na kidini. Zaidi ya nusu, karibu asilimia 52 ya kazi zote za kulazimishwa na robo ya ndoa zote za kulazimishwa zinaweza kupatikana katika nchi zenye kipato cha juu au cha kati. Katika ripoti ya shirika la ajira ulimwenguni ILO ya mwaka 2022, takriban watu milioni 50 wako katika utumwa wa kisasa, ikiwa ni pamoja na milioni 28 katika kazi ya kulazimishwa na milioni 22 katika ndoa za kulazimishwa. Ripoti hiyo iliyotolewa kupitia ushirikiano kati ya ILO, Walk Free na shirika la kimataifa la uhamiaji IOM kwa pamoja yanapendekeza idadi ya hatua ambazo huenda zikichukuliwa kwa pamoja na kwa haraka zitaashiria maendeleo makubwa kuelekea kukomesha utumwa wa kisasa. Moja ni pamoja na kuboresha na kutekeleza sheria na ukaguzi wa kazi, ikiwa ni sambamba na kukomesha kazi za kulazimishwa zilizowekwa na serikali. Jambo lingine ni kupanua ulinzi wa kijamii na kuimarisha ulinzi wa kisheria, ikiwa ni pamoja na kuongeza umri wa kisheria wa ndoa hadi miaka 18 bila ubaguzi. Hatua nyingine ni pamoja na kushughulikia ongezeko la hatari ya usafirishaji haramu wa binadamu na kazi za kulazimishwa kwa wafanyakazi wahamiaji, kukuza uajiri wa haki na uadilifu na usaidizi mkubwa kwa wanawake, wasichana na watu walio katika mazingira magumu.